Kichwa cha somo kina nili tumekiposti ni zitakuwa pati kama mbili tatu hapo baadaye, na huko mbele utakuja kuelewa ni kwa nini ninasema kwamba you must win. Nikisema today, I mean today. Maana yake ushindi sio kesho, ushindi ni sasa. Kama imani ilivyo sasa, pia ushindi wako ni sasa. Kwa unaweza ukasema leo lazima nishinde kwa sababu Yesu alishanishindia. So ndio maana wewe hautafuti ushindi, wewe ni mshindi. Wewe umepiganiwa vita, wewe uliwekwa huru. Na akasema mwana akikuweka huru umekuwa huru kweli kweli. Tumempokea Yesu Kristo, kuna uhuru ndani yetu. Sasa kazi yetu kubwa ni kujifunza ku practice hiyo freedom, kwa sababu unaweza kuwa na freedom ambayo you don't practice, yani ufanyii practice, haipo practical zaidi. Unazungumza hata kwenye kinywa, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Ushindi ni kuact na kutembea kwenye huo ushindi. Maana yake unaweza kuwa mshindi but you don't act as a winner. Yani kama huo mshindi, kama winners, you don't act like washindi, lakini unazungumza ushindi kwenye kinywa chako. Ukisoma kitabu cha Kolosai ule mlango wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 13, anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika pendo, katika ufalme wa Mungu, wa Bwana, wa mwana wa pendo lake. Naomba nirudie tena. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, ukuu wa Kristo. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Angalia sentence mstari wa 15. Anasema Yesu ni mzaliwa wa kwanza, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa lugha nyingine anajaribu kusema, anataka uelewe. Anasema who is the image of the invisible God. Kwa maana yake when you have Christ you have God. Ukitaka maana yake Mungu Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa lugha nyingine ndani yake kuna Mungu, au kwa yeye ni Mungu, but katika macho ya kibinadamu huwezi kumuona, but you will see him through spirit. Maana Yesu Kristo ni Mungu aliyetumwa, ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ukikaa na Yesu Kristo, maana yake unaona utatu wa Mungu ndani yako. Anasema mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, firstborn of every creature, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Angalia sentence, anasema katika Yesu vitu vyote viliumbwa. Viliumbwa vilivyo mbinguni na juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa sababu katika maisha yako kuna vitu unatafuta vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa mfano, ukizungumza swala la future, future inawezekana hujawahi kuiona au kuexperience au kuijua. Let me tell you, yeye ni muumba. Katika yeye vitu vyote viliumbwa, vya mbinguni na duniani au juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Anasema vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo when you have Christ, you have everything vilivyoumbwa kwa ajili ya Kristo. Narudia tena, ukimbeba Yesu, nisikilizeni watu wa Bwana, maybe amuelewe, kwa sababu tunamzungumza Yesu, hatumzungumzi Yesu ambaye amepaa. Tunamzungumza Yesu ambaye yuko ndani yako. Kwa sababu inawezekana watu wengi wana Yesu ambaye yuko mkono wa kuume wa Baba kule, wakamsahau kuna Yesu pia ndani yako, na Yesu ana operate na wewe. Yaani maana yake Yesu yupo ndani yako. Ndio maana alikutransform from the darkness, alikuhamisha Kutoka kwenye giza akakuingisha ndani ya pendo la mwana wake. Yaani Mungu alituhamisha. Kwa maana yake, kwa lugha nyingine, darkness haina power over us. Sio kwa sababu tunaomba na kufunga sana, ni kwa sababu tumejua ukweli kwamba we are highly protected ndani ya pendo la mwana wake. Ndio maana akasema katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda, ile Warumi 8:37, katika yeye aliyetupenda. Maana yake kama tuko ndani ya ule upendo wa Yesu Kristo, we are highly covered. Yani we are highly covered in that love. Tatizo ni kwamba watu wengi tunashindwa kuelewa namna ya kuwa covered, sio kuomba na kumimina damu ya Yesu mpaka na kuchukua nyingine na kuombea maji ukamimina ukazunguka nyumba nzima. You can do such a thing, but my friend, unakuwa highly protected in his love. Ndio wanasema na ndani ya pendo la mwana wake. Maana ukishakaa kwenye hilo pendo, maana darkness haina power over you. Maanake hakuna ambacho anaweza akawa juu yako, kwa sababu Mungu anakuwa upande wako, because umekuwa covered in his love, in that love. As long as you are covered kwenye ule upendo, there is no darkness will overcome you. Hakuna darkness, hakuna mamlaka ya giza ambayo ina power over you. Sometimes nikifundisha hivi, maybe watu wengi wanafikiria kwamba na criticize mambo yako. My friend, lisikilize. And I'm speaking ili jambo nikiwa na imani kubwa na ujasiri ndani yangu. Hizo damu mnazonyunyiza kila siku za kumwaga maji, sijui kubadilisha fruto, you are just wasting your time. Nikizungumza na you are wasting your time, you are wasting your time kweli kweli. Hatuhitaji mfano wa damu ya Yesu kwa kumwaga huko nje. Tunamfanya hivyo kwa kunywa kumeza ya Bwana. But mambo ya kumwaga mwaga sijui, hiyo ni upungufu wa imani. I'm very sorry. Mimi I don't care about what you believe. But hii inamaanisha kwamba kuna shida kwenye imani yako. Maana yake hakuna andiko limewahi kusema sasa mnabidi mkachukue something mgeuze liwe damu. Ni only kwenye meza ya Bwana. Biblia imeelekeza vitu kama hivyo. Hivi vingine vyote ni dalili ya uoga uoga. Yaani kuna mtu akimimina fruto anaamini sana kuliko maombi kuliko imani yake kwa Yesu Kristo. Nisikilize. Tunapoteza muda kwenye kanisa na kuwa wajinga kwa kuamini vitu ambavyo havitaweza kutusaidia, kwa sababu amesema akatuhamisha kwenye ufalme wa giza na kutuingiza ndani ya pendo la mwana wake. Kwa kwenye lile pendo, ule upendo wa Yesu Kristo anatupenda, na sisi tukikaa kwenye hilo pendo, automatically darkness haiwezi kutu overcome au kutu overtake au kututawala. Maana yake haina hiyo nguvu kwa sababu tunaishi ndani ya hilo pendo. Ndio maana cha kwanza huwezi kuniambia umefeli kwa sababu ya darkness, kwa sababu akasema nimelijenga kanisa langu juu ya mwambao kuzimu halitalishinda. Kwa sababu kuna evidence nyingi zinamaanisha kwamba kuzimu hakuna power juu ya watoto wa Kristo, juu ya watoto wa Mungu. Na akasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye ndani ya Yesu Kristo. Manake darkness haina power. Darkness ikitaka kukuovercome au kukupiga au kukushughulikia, lazima imshughulikie Yesu first. Ikifanikiwa, kwa sababu uko ndani ya Yesu, haupo nje, upo ndani ya Yesu. Ndio maana imagine kumgonga mtu kwenye gari haimaanishi umemgusa yule mtu, kwa sababu gari ina body na korokoro mingi. Bado gari hata sio mfano mzuri watu wa Bwana, kwa sababu gari nayo inaweza ikaminya. But I'm trying to ni sawa sawa ukaekae ndani la kama yani mfano wa yolk kule ikiwa ndani ya ile shell na ule uteute. Imagine kule ndani ambapo unaambiwa Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni walilokataa waashi ambalo limekuwa jiwe la thamani. Maana yake huwezi Yesu ambaye alishinda kila kitu, alafu wewe umekaa ndani ya huyu Yesu kama yoke, unawezaje kushambuliwa na unawezaje kutokushindwa kwa sababu ya giza? Kuna ni kushinda, kutokushinda. Yaani unashindwaje kushinda kwa sababu giza lina power? No, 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 no. Huo ni uongo wa shetani. Na ndio maana moja ya vitu nataka tufundishe katika season hii na maisha yetu, and I will teach the word of God, ni kufundisha Kristo alituachia urithi ambao tumeachiwa na sio vitu ambavyo havipo. Yaani maana yake Kristo alituachia uhuru, hakutuachia utumwa. Maana yake huu mambo ya kutembea na mafuruto sijui na makorokoro, huu ni utumwa mwingine ambao umeanzishwa ndani ya Kristo. Sio unaelewa kusema umeanzishwa na makanisa Present Kristo. Watu wana vifaa vya kiroho vingi kuliko neno la Bwana kwenye mioyo yao, yani kuliko kuamini the truth na kuishi kwenye ukweli. So I want you to understand, lengo langu sio ku criticize ya mambo, lengo langu ni kuelekeza kwamba whatever we are doing, either we as a man of God na kanisa la Bwana tunawapotezea Wakristo muda na tunashindwa kuwaweka huru na kuwaambia kwamba mlikuwa huru na ufahamu wao ukawa huru na wakatembea kwenye huo uhuru na wakaacha kuamini vitu ambavyo doesn't make sense in this world. Ndio maana anasema kwamba yeye alituhamisha, we are transformed. Tumekuwa transformed from darkness, tumepata wokovu ambao una ushindi ndani. Na ndio maana akasema vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake. Maana yake viliumbwa vya nchi na juu, vinavyoonekana visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, sultani au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye alikuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushika katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani kanisa, na naye ni mwanzo, mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa lugha nyingine, kama Yesu Kristo aliweza kufufuka, na wafu wote watafufuka ambao wamekufa ndani yake. That's the meaning ya ile andiko hapa. Mstari wa 19 anasema katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, naye huvipatanisha vitu vyote kwa nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, na kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na watu wa Bwana, usiku wa leo sina muda mrefu sana kuongea, but natamani Mungu akusaidie na kuweke huru, kwa sababu inawezekana pia kwenye maisha yako wewe unafikiria ushindi unapatikana nje ya Yesu Kristo, na unafahamu tunatafuta ushindi kwenye njia mbalimbali. Nisikilize, maombi hayana nguvu kama ufahamu namna ya kuomba. Maombi ni content ambao unachoomba unajua wewe ni nani ndani ya huyo unayemuomba, so nje. Kwa sababu unaweza ukaomba ukamwomba Mungu pasipo kufahamu wewe ni nani ndani yake. Sisi Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa mambo yote. Kwa lugha nyingine, wewe, Jesus is our brother, na Yesu ni kichwa cha kanisa, ambapo kanisa ni mimi na wewe. Maanake Yesu Kristo ni kiongozi, maanake alitangulizwa yeye kama chambo. Tunasemaga chambo, ukivua samaki, ukitanguliza chambo, samaki ananaswa. Maanake Yesu Kristo ali make sure ametutangulia kwenye kila kitu, akatengeneza njia ili kwamba sisi tunapokuja kuanza kupita tusiwe na shida tena, kwa sababu huo ushindi ali make sure ameuseal, sio ameufanikisha. Yaani Yesu Kristo alibidi afanikiwe ili wewe usiwe na sababu za kutokufanikiwa. Yaani maanake Yesu kama angefeli, maanake na sisi tusingekuwa na ujasiri wowote ndani yetu wa kusema kwamba sisi tunaweza kufanikiwa. Sasa kama Yesu Kristo alifanikiwa na akawekwa juu ya yote, na kila kitu kilifanyika kwa namna yake na kwa njia yake, na akaleta upatanisho kati ya mbingu na dunia na nchi, na aka make sure yeye ni mtangulizi na vitu vyote ameviumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo maana yake hakuna chochote, na imani kazi yake kubwa ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na Biblia inatuambia kwamba tutafakari yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa sababu yanayoonekana ni ya muda tu, yasiyoonekana ni ya kitambo. My friend, nataka nikusaidie usiku wa leo. Maybe future yako ufahamu ilipo. Na ndio maana kwa nini sometimes ni vigumu sana kumwamini Kristo, kwa sababu kama kuna vitu huoni, kwa sababu watu wengi sana hawaamini kwamba kuna vitu visivyoonekana pia, ambapo unapaswa umwamini Yesu Kristo beyond your understanding na mitazamo yako na mipango yako. Manake kwa sababu gani? Jesus can do better kama umempa nafasi kwenye ufahamu wako wa kumwamini zaidi ya vile unavyoviona au kuvisikia usiku na mchana. Kwa sababu watu wengi sana wakigundua kwamba wanavyoviona havyo entertain, havyofanyi Havina ishara ya mafanikio, huwa wana lose hope. Lakini lisikilize, Yesu Kristo alikutangulia, manake yeye ni mtangulizi wa kila kitu. Ali make sure anashinda, ndo akaja akakukomboa wewe. Manake ali make sure amefanikiwa, ndo akaja kukutoa hapo ulipo kupeleka eneo lingine. Hii inamaanisha Yesu Kristo ndo njia ya mafanikio, watu wa Bwana. Manake vitu vyote viliumbwa kwa njia yake. Hii inamaanisha kama Yesu Kristo akikaa ndani yetu na sisi tukakaa ndani yake, na kwa sababu tunaishi ndani yake, akili yangu inapaswa kuwa na ile ufahamu kwamba I am free kwa sababu Yesu alishinda na Yesu alifanyika njia ili mimi nachoamini kwenye dunia kinaweza kikafanikiwa kwangu. Kifanikiwe sio kwa sababu tunaomba, ni kwa sababu nina ambaye ninayemwomba alishafanikiwa, anajua njia zote na anafahamu namna zote za kupita pita kwenye ulimwengu wa roho, anafahamu namna gani naweza nikatembea, anafahamu namna gani naweza nikaomba. Na ndio maana niko tayari kukaa chini ya uongozi wake na neno lake ku make sure na mimi nafanikiwa, kwa sababu yeye alifanikiwa katika yote. Let me tell you, hakuna mtu anayejua barabara kama aliyetengeneza barabara. Inamaanisha ukiona barabara ya kwenda Morogoro wherever au popote, aliyetengeneza anajua udhaifu wa ile barabara na uzuri wake wa ile barabara kuliko unayepita kwenye ile barabara. Hii inamaanisha yule mtu ana information nyingi sana. Ana information nyingi sana ya vitu alivyokutana navyo, ugumu aliokutana nao, wapi kulikuwa kuna mwamba, wapi walisawazisha, wapi mlima ulishushwa. Like wenyewe wanafahamu. Imagine kama ulishawahi kwenda Iringa, watu ambao wamepasua ile barabara, wamepasua ile mlima wako pale Kitonga. Imagine wale watu wanaifahamu ile barabara kuliko wewe, wanafahamu ugumu wake. Lakini wewe ukipita tu unajaribu kusema mbona hawakupanua panua hapa, mbona hawakuongeza ongeza hapa, wangefanya hivi, wangefanya hivi. My friend, wakikaa chini wakakueleza ilichukua miaka mingapi wao kufanya walichokifanya, unaweza ukawa very shocked. Na ukitumia, kuna watu walipoteza maisha pale kwa sababu zile kufanya ile project, you will never understand, kwa sababu wenyewe wanafahamu ugumu ile kitu. Wewe ukija ukipita ni very smooth. Kwa sababu gani? Kuna watu walisuffer ili wewe uvuke pale. Sasa hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, Yesu Kristo ambaye ni mfano wa Mungu na mzaliwa wa kwanza katika mambo yote, yeye alishashinda kila kitu. Na ndio maana unamwamini Yesu Kristo sio kwa sababu tu ni Bwana na Mwokozi, unamwamini kama mshindi ambaye alifanikiwa kwenye kila kitu before hajakukomboa. Hii inamaanisha kama alifanikiwa kwenye kila kitu the same way, kwa sababu yeye ni njia na uzima. Kwa hiyo kama unatembea ndani ya Yesu Kristo, akili yako inapaswa uituni kwamba chochote ambacho natakiwa kufanikiwa kwenye dunia kinapaswa kifanikiwe. Sio kwa sababu ninakesha sana, no, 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 no. Ni kwa sababu ninamwamini sana Yesu Kristo kama njia ya wokovu na njia ya uzima wangu, kwamba mimi lazima nishinde kwa sababu yeye alishashinda. Yeye alikuwa wa kwanza, yeye ni mtangulizi wa yote. Kwa na mimi kwa sababu alinitangulia, imani yangu naiweka kwake na focus yangu juu ya hii project lazima ifanikiwe, kwa sababu Yesu Kristo ni mshindi, watu wa Bwana. Inamaanisha inawezekana you are fighting to win, you are a winner. Kwa winner, we ni mshindi, sio kwa sababu umeokolewa tu, ni kwa sababu Yesu Kristo alishinda yote. Yani imagine what a good news. Yani Yesu Kristo hakujaribu jaribu ushindi, alishinda kwanza na akaja akadeclare wokovu, akasema mmekombolewa. Na ndio maana akajiita yeye ni Alpha na Omega. Akamwambia mimi nina funguo za kuzimu na mauti, alimwambia Yohana kwenye Mwanzo ile mlango wa kwanza. Hii inamaanisha anajaribu kukwambia I am confident, nina ujasiri wa kwamba mkifuata hii njia mmeshinda. Tatizo linakuwa wapi? Tunampokea Yesu Kristo, tunaacha kumfuata. Tunampokea Yesu Kristo, tunaacha kuamini alichokisema. Tunaamini maombi, tunaamini mifungo, tunaamini damu ya Yesu Kristo ya fruto, tunaamini chumvi, tunaamini a lot of things. Hii ni hatari sana, watu wa Bwana. Kanisa la Mungu kukaa na kusahau kwamba Yesu Kristo alishatoweka huru kupitia neno lake. Akasema mwana akikuweka huru umekuwa huru kweli kweli. Palipo na Roho wa Bwana hapo kuna uhuru. Tumesahau hayo mambo. Akili yetu ni nini? Angalia maombi tunayofanya, angalia fikra tulizonazo, angalia the way na ujasiri tulionao. Ujasiri tunakuwa nao kwa sababu tuna hela. Tukikosa hela ujasiri unaisha. Hatuna ujasiri ndani ya Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo alishasafa, na kwa sababu hatumwamini, I don't know. Kwa lugha nyingine hatumwamini Efelia, tunamwamini aliyeshinda. Kwa Yesu Kristo jina lake lingine ni aliyeshinda, kwa sababu kama aliyeshinda Alishinda kwa ajili ya washindi ambaye ni mimi na wewe. Ndio maana sisi tunamfuata aliyeshinda, kwa sababu ukimfuata aliyeshinda mnakuwa washindi kama yeye. Ndio maana tunatakiwa tutembee kwenye njia yake na kuamini kwamba kila kitu kiliumbwa kwa ajili yake, na kwa sababu kiliumbwa kwa ajili yake na anakaa ndani yetu, tuna hakika na we are very sure tunapaswa kuwa na kila kilichoumbwa kwa ajili yake, kwa sababu sisi ndio hao warithi kwa ajili ya hivyo vitu vyote vilivyoumbwa kwa ajili yake. Watu wa Bwana, hii inamaanisha huwezi kuwa mrithi kwa bila imani. Unakuwa mrithi kwa sababu wewe unaamini kwamba kila kilichoumbwa kwenye hii dunia, whatever kilichoumbwa kimeumbwa kwa ajili yako wewe, ambaye Yesu Kristo alikukomboa kwa ajili yake. Kwa wewe ni mshindi, yani wewe ni victorious. Na sio kwa sababu tu yani ukishazaliwa mara ya pili, upende au usipende, ushindi ni lazima. Let me tell you, watu wa Bwana, whether you like it or not, ushindi ni lazima. Na nataka uamue hii season kwamba unatakiwa ukashinde. Usikubali kuonewa na ufalme wa giza again. Hichi kitu lazima tukatae. Usikubali kusema mimi nimeshindwa, vitu haviendi, vinapaswa viende kwa imani, kwa sababu Yesu Kristo alikupa, yeye ni mshindi. Unajua hakuna imani zaidi ya hiyo, watu wa Bwana. Sasa kama kila kitu kiliumbwa kwa ajili yake, mstari wa 16, vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa kile unachokiona ni kwa ajili yake kiliumbwa, kinaonekana na kisionekana. Inamaanisha vitu vya ufalme wa Mungu wa mbinguni vya kwake, future yako, everything that you are looking for viliumbwa kwa ajili yake. Na kwa sababu viliumbwa kwa ajili yake, ni kwa ajili yako. Kwa nini? Waefeso inasema 2:6 kwamba mmefufuliwa pamoja naye, mmeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho ndani yake. Hii inamaanisha kama tunakaa ndani yake, kila kilichokuwa ni cha kwake ni cha kwetu. Yaani maana yake cha msingi ni kwamba watu wengi huwa hawajui namna ya kuomba. Unaomba future ya Bwana Yesu ambaye anakaa ndani yako, kwa sababu Yesu Kristo ni future. Kila alichokuwa nacho, kila alichokiandaa sio kwa ajili yake tena, ni kwa ajili yako, kwa sababu Yesu hahitaji future. Yesu ni future. Si unaelewa kusema? Wewe ndio unahitaji future. Yesu hana destiny, wewe ndio una destiny. Yeye hahitaji destiny again. Yeye tayari alishamaliza kila kitu. Yeye destiny yake hauwezi hata kuielezea, kwa sababu yeye alishamaliza kila kitu akakuwa huru. Yesu hahitaji destiny. Yesu hahitaji kufanikiwa kwenye hii dunia. Wewe ndio unapaswa ufanikiwe kwa sababu yeye alishafanikiwa ili wewe ufanikiwe kwenye hii dunia. Hii inamaanisha future yako unavyotafuta either vinaonekana au vionekani. Let me assure you, tatizo halipo kwenye maombi au mifungo yako. Tatizo liko kwenye imani yako na namna unaofikiria unavyoomba. The way unafikiria kuomba ni muhimu sana, kwa sababu watu wengi sana wakiomba vitu, wanaomba vitu kama sio vya kwao. Sasa wanatafuta, wanazungumzia katika ulimwengu wa roho kama vile they don't deserve to have. Let me tell you, whatever unachotafuta, you deserve it. I speak here as a servant of Christ. Let me tell you, kila unachoamini ni cha kwako because you deserve it. You deserve to have everything good. You deserve to have everything nice. You deserve to have everything ambacho dunia Mungu kimeumbwa kwenye hii dunia, watu wa Bwana. Kwa una deserve to have gold, una deserve to have silver, una deserve to have cattle, you deserve to have everything in this world. Hii inamaanisha kila kilichoumbwa kimeumbwa kwa ajili yake. Narudia tena. Anasema vyote vilivyoumbwa juu ya nchi, juu ya mbinguni na duniani. Hajasema tu mbinguni, kwa sababu ukisema mbinguni sasa mambo ya kiroho haya. Amesemaje? Vilivyoumbwa mbinguni na vilivyomo juu ya nchi. Kila mtu anasema even cars, planes, wherever, vyote hiyo ni akili yake, huo ni uweza wake, ni vimeumbwa kwa ajili yake. Biblia haija mention ni vitu gani, ime mention everything viliumbwa kwa ajili yake, vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa maana yake kuna assurance, vitu tunavyoviona na hatuvyoviona ni kwa ajili yake, ikiwa ni vitu vya enzi, usultani au vya mamlaka, viliumbwa kwa njia yake. Kwa maana yake ukiona ndege inapita hewani, iliumbwa kwa njia ya Yesu Kristo, whether they like or not. Aliyewapa hiyo akili ni yeye, aliyewapa hiyo freedom ya kutengeneza ndege ni yeye. Sijui unaelewa ninachosema, watu wa Bwana? Kwa sababu hakuna kilichofanyika bila yeye. Kwa hiyo inamaanisha whatever tunachokiona kwenye hii dunia ni kwa njia yake na kwa ajili yake. Hii sio mnanielewa ninachokisema, watu wa Bwana? Ni kwa njia yake, ni kwa namna yake, ni kwa ajili yake. Wewe unaponiangalia sasa hivi hapo ulipokaa, Imagine ni kwa ajili yake leo umepata opportunity ya kuniona ukiwa nyumbani kwako. Ni kwa ajili yake. Hii neno lisingekufikia kama asinge mtu kupewa akili ya kutengeneza hii kamera, kutengeneza mifumo ambayo kuwa na internet, kuwa na wewe kushika device ulioishika, hiyo device ulioishika, ili tuweze kuonana mimi. Maana yake ni kwa ajili yake, ni kwa namna yake. Kwa hivi tunavyovitumia na tunapaswa tuendelee kuvitumia zaidi, kwa sababu viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Hii inamaanisha unachokitafuta, vyote unavyoviamini, nataka ujiaminie ndani ya Yesu Kristo, ni kwa ajili yake na kwa njia yake, which means ni kwa ajili yako pia na ni kwa ajili ya Yesu Kristo uliyembeba ndani. Mafanikio unayotafuta, wokovu unataka kukua, watu wa Bwana, ni kwa ajili yake, which mean kwa ajili yako, kwa sababu Yesu anakaa ndani yako, na kwa sababu Yesu akifanikiwa, wewe umefanikiwa, watu wa Bwana. Na kwa sababu Yesu alishafanikiwa, wewe unapaswa ufanikiwe kwa njia yake na kwa ajili yako na kwa ajili yake aliye ndani yako pia. Hii inamaanisha mafanikio yote unayopokea ni kwa njia ya Yesu Kristo na ni kwa ajili ya utukufu wake, kwa sababu jinsi mnavyozaa sana ndivyo yeye anazidi kutukuzwa sana. Kwa wewe unapoendelea kuzaa, Biblia inasema ninyi mnapoendelea kuzaa ndipo yeye anaendelea kutukuzwa. Na anasema kwa sababu mwana anampenda baba, atamuonyesha zaidi ili azidi kufanikiwa. Na kwa sababu Yesu anakupenda, atakuonyesha zaidi ili uzidi kufanikiwa, ili ufalme wa Mungu uendelee kutukuzwa kupitia wewe. Ndio maana sikiliza watu wa Bwana, hakuna mambo ya kuamini otherwise. Na usiku wa leo kama kuna imani yako ulionayo, iache hapa. Yaani maana yake futa hiyo imani. Nataka ukaamini kwamba hii season you must win. Hii ni season ambayo lazima ushinde, watu wa Bwana. Na mimi nimesimama katika imani. You people, you must win whether you like or not. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, whatever you are seeking, whatever you are looking for, nataka nikuhakikishie kwamba you are going to win, kwa sababu vitu ushindi uko kwa njia yake na kwa ajili yake, na kwa ajili yake, which ni kwa ajili yako, na kwa sababu anakaa ndani yake. Hii inamaanisha lazima wewe ushinde.